Salum, mambo vipi?
Kwangu poa, namshukuru Mungu. Tumekutana tena leo, tulikuwa na afya njema ndugu yangu mwandishi. Mambo yanaendelea kwa raha, mjini pazuri tu.
Jana umenitoroka Salum, sijakuona Salum. Sio mambo yako.
Jana nilikuwa nakula supu nyumbani. Mimi na kawaida moja, nikisha mkula Simba huwa nateka siku moja kupumzika na familia yangu. Kwamba leo nakula chakula kizuri, leo nakula nasikiza mziki mzuri, watoto wangu wote niko nao pamoja. Kwa hiyo siku ya jana kwangu ilikuwa siku ya mapumziko.
Hata kazini hujaingia.
Siingii kazini na bosi wangu anafahamu kwamba siku Yanga akishinda na akishinda kwa kumfunga Simba, Salumu haji kazini.
Mapumziko.
Kwa hiyo bosi anajua hiyo kazi hiyo. Kwa hiyo nafahamu kutoa taarifa, jamani, karibuni nyumbani, tuwe chakula safi, tuwe pamoja. Kwa hiyo jana nilikuwa nyumbani, leo ndo nimeingia sasa tuweze kuzungumza moja na mbili kuhusiana na wiki nzima ya mchezo wetu.
Sawa bwana, mara ya sita mfululizo unamfunga mtani wako na umefanikiwa kuchukua ngao kwa mara nyingine tena kwa bao la Pedro Pacome Zouzoua, bao la dakika ya 63. Mchezo uliutazamaje kwa ujumla?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri kwa maana timu zote zilikuwa zimejiandaa, walimu walikuwa wamejiandaa vizuri kujua mchezo wa dabi ni mchezo wa mipango na maarifa mengi kwa walimu. Kwa walimu wa Simba, mwalimu wa Simba aliingia vizuri na target yake kujua kwamba dakika za mwanzo hizi niweze kuzuia Yanga isiweze kuja. Na mimi niliamini kabisa kwa kikosi cha Yanga kilivyo kwamba dakika 45 za mwanzo kama Simba ataweza kuzuia Yanga basi mchezo utakuwa mgumu zaidi. Jinsi ambavyo nafahamu Yanga, jinsi ambavyo ile force yake, kwa mchezo ulikuwa mgumu sana. Lakini mwalimu wa Simba aliweza kutengeneza kikosi chake vizuri kwamba wakaweza kuzuia Yanga wasiweze kupanda. Kwa hiyo tusumbua kidogo. Kwa hiyo baada ya half time sasa tukawa tumerudi na style nyingine. Kwa hiyo mwisho wa yote mchezo ulikuwa mzuri kipindi cha kwanza, Simba alijitahidi sana, ila kwa sababu mtoto hawezi kulala na fedha, basi ilionekana mtoto yuko wapi na mwenye fedha abaki nayo nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa habari ya jana kwa style ya jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa mimi kwa haraka haraka.
Surprise ya kocha uliiona kwenye kikosi? Maana watu wengi wanayanga wengi walivyoona kikosi walianza kulalamika na kulia kabla mchezo haujaanza baada ya kuliona jina la Azizi Andambwile. Na wewe vipi, ulikuwaje upande wako? Uliona jina la Azizi Andambwile?
Kwanza tuliamini wachezaji ambao wa muda mrefu wa Yanga Afrika ndio wana uzoefu na dabi. Kwa hiyo tuliamini kabisa dabi ile itakuwa nzuri kwa sababu sisi tunakocheza nao wengi asema kwa ndio ni wageni. Sisi ni wenyeji. Kwa hiyo kocha kina Andambwile mimi niliamini kabisa kwamba kitakuwa mechi ngumu na wale watatuhofia sisi kwa sababu hawa wataamini kwamba Yanga ile ndio ile ambayo imekuwa ikifunga Simba mara nyingi. Kwa hiyo kwa sababu haijabadilishwa basi tuweze kuwa uangalifu sana. Kwa hiyo kategemea kesho, jana wachezaji wa Simba wengi wangekuwa mabeki kwa kuamini kwamba wachezaji wa Yanga ni wale ambao msimu uliopita ndio hawa wameanza. Kwa hiyo kwa eneo la Andambwile mwalimu alimpa majukumu mazuri sana Andambwile. Kwamba Andambwile wewe unajua Andambwile ni mzuri sana kukaba. Kwa kuzuia Andambwile ni mzuri sana. Sio kwa kuanzisha mashambulizi mengine. Kwa hiyo mwalimu aliamini kabisa kwamba ili Simba asitembee kwanza Andambwile asimame. Hapo mtu wa kusimama pale. Kwa hiyo Andambwile kama Andambwile mimi kwangu alikuwa mchezaji mzuri, ila baadaye kuna makosa madogo madogo alikuwa anayafanya kwa sababu mtu ukishapewa majukumu fulani na watu wanakuforce watu utoke katika eneo lako, lazima kuna vitu ambavyo vitajitokeza. Lakini mwisho wa siku kwa asilimia 80 au 70 aliweza kusimama vizuri kwa mwalimu alivyomwamini, akaweza kusimama vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri na kuwazuia wana Simba wasilete madhara mengi zaidi. Ndio.
Simba wanasema wao bwana kwenye kiwanja wamewashika, wamewakaba kila sehemu. Yaani nyinyi mlichowazidi wao ni kamati za ufundi. Ndizo mmewazidi wao, lakini kwenye mpira wamecheza mpira mkubwa kweli kweli. Kwako unalisemaje?
Kwanza anasema kwamba Yanga ameshinda kwa matokeo ya wanasema ya uwanja, ya nje ya uwanja. Mimi hao watu ni watoe maana kwanza. Kwa sababu anachotakiwa kujiuliza mtu wa Simba, tumefungwa mara sita. Mara sita tunafungwa sisi. Hawa waganga wanakaa mji gani? Hawa waganga wanakaa mji gani ambao Simba hawajui? Kama uwezo waliokuwa Simba ametengeneza nafasi sita. Mechi ya juzi Simba kipindi cha kwanza ametengeneza nafasi sita. Hakuna hata moja iliyozaliwa. Na ukumbuke wakati Simba anatoka Misri, kocha anasema sina mchezaji wa kuamua mechi kama Pacome. Maana hakuwa Misri. Kocha amezungumza, sina mchezaji kama Pacome anayeweza kuamua mechi ngumu. Kwa hiyo nafasi wametengeneza nafasi sita, hata moja kupatikana. Yanga Afrika tunaweza nafasi hizi tatu. Katika tatu moja goli limepatikana. Na aliyewahukumu huyu ambaye ametoa mfano kwamba sina mtu kama huyu. Kwa hiyo moja kwa moja watakiwa kwanza waelewe kwamba Yanga ilikuwa bora sana kwa maeneo haya kwa utaratibu wa Yanga, na Yanga iliwasubiri Simba. Umeelewa? Simba aliingia kama timu ya pili kama uliweza kuona. Alipenda kutumia sana counter, akatumia counter. Lakini walipata counter kama mbili wakashindwa kuzitumia Simba. Kwa hiyo bado ilionekana walishindwa kutengeneza mtu wa mwisho wa kutengeneza nafasi na kwenda kuamua nafasi zilizotengeneza ziwe magoli. Kwa hiyo hapa ni kosa lao wenyewe ambalo litagharimu wao wenyewe.
Kwa hiyo Yanga tuweza kuwini na kuwasoma Simba kujua kwamba kumbe plani yao ni hii. Hapa sisi tukaamua kuingiza Mamadu na Dumbia. Dumbia uliona sasa mechi ikafunguka sasa hapo. Wao Simba kabaki kabaki nyuma, mimi tukatawala kwa matokeo. Kwa mwisho wa siku ngao mchezo ulihitaji bingwa, apatikane bingwa mmoja, apatikana bingwa ambao ni Yanga Afrika. Tumeendelea kusanya vikombe vyetu kama kawaida yetu. Ndio.
Wana Simba wamekasirika, zilionekana jezi zinachomwa, wengine wakaona hapa maumivu yamekuwa makali, wakaanza kuungana na wanayanga kushangilia. Hii inakuwa na tafsiri gani katika dabi?
Tumekuwa tukiwaambia mara nyingi sana Simba Sports Club, ugonjwa wao haupo kwenye timu yao. Ugonjwa wao upo kwenye vilabu, kwenye viongozi wao. Hawana uongozi makini, hawana uongozi wa mikakati ya kusema mechi tunakwenda vipi. Sisi half time Yanga Afrika, viongozi wote wa Yanga wanakwenda vyumbani kwa wachezaji. Kama uliona vizuri mwandishi. Kwa hiyo tuliona kwamba kipindi cha kwanza hatukuperform vile tulitaka. Na kama Simba msimu wao kushinda kuifunga Yanga ilikuwa ni juzi. Kama Simba ilikuwa kuifunga Yanga ilikuwa ni juzi.
Yaani arudia hapo.
Makosa ambayo Yanga tuliyafanya kuacha wacheze yalikuwa ni mengi. Zile nafasi watu ruhusu watu zipatikane, wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo Simba wasitegemee tena kupata Yanga tena kama hii kama jana kwa hali ya chini sana. Kwa hiyo wataendelea kuumia na kufa. Kwa hiyo viongozi wa Simba mechi half time wote wako jukwani. Anakwenda kocha kwenye benchi peke yake, ambaye kocha huyo alishaacha timu tangu mwanzo. Kwenye vyumba kaongea nao, kashamaliza nao. Wewe kama kiongozi unahusika vipi kumshawishi mchezaji kipindi cha kwanza ametengeneza nafasi hizi wao waone? Unatoa milioni 100 alafu umekaa juu ya jukwaa. Haiwezekani. Yanga Africa half time wote anakwenda engineer, anakwenda Arafati na viongozi wengine kwenda kuwaambia kipindi cha kwanza tumeshindwa shindwaje, wamekaa kipindi cha pili tunataka matokeo. Ndio kimefanyika. Kwa hiyo Simba walaumu uongozi wao. Simba walaumu uongozi wao, uongozi ambao huwa haujui thamani ya uwanja ya mechi ya Simba na Yanga.
Kwa ulivyozungumza hapo kwamba Simba wangehitaji kushinda mechi ya juzi ndio walitakiwa kushinda. Umekiri wazi kwamba katika misimu yote ambayo mmefunga Simba mara 6 mfululizo, hii ndio Yanga mbovu ambayo imecheza kiwango cha chini sana.
Sijasema mbovu, neno mbovu litoe.
Imecheza chini ya kiwango.
Kwa kuamini wale msimu uliopita wangeweza kuwazuia vizuri Simba. Lakini Simba alitengeneza nafasi nyingi kipindi kile. Kwa hiyo baada ya kutia kichachu yetu kipindi cha pili kuweka mashine mpya ndio Simba wakamepotea. Kwa hiyo anasema kama Simba wangetaka matokeo ni kipindi cha kwanza ambacho Yanga tuliamini msimu timu yetu ya kipindi msimu uliopita hiyo ikaenda kuwasaidia. Kwa hiyo kwa sababu alikosa pale kipindi cha pili hakupata nafasi tena. Kwa hiyo hapo ndio nikasema kama kuwafunga wangewafunga msimu huu kwa kipindi cha kwanza. Umeelewa vizuri mwandishi? Kwa hiyo Yanga hii haifungiki ovyo ovyo. Tulishawaambia Yanga na Simba ni kama mtu na mkewe, kwamba unaumwa tunalala na wewe, mzima tunalala na wewe. Hii ndio Yanga. Mkubwa analala na pesa, mdogo yake nepi tu. Kwa hiyo tupata matokeo, tunashukuru. Na umeona Shabalala hapa. Ndio.
Shabalala hapo.
Ndio.
Zungumzia Shabalala, unamgusia.
Shabalala ni mtu ambaye aliona mbali kwamba nimekuwa mnyonge wa mataji, wa medali nyingi sijavaa, naenda kuvalia wapi medali hii? Nitaenda kuvalia nikiwa Yanga Afrika. Na jana kwa heshima kubwa, baada ya kuchukua medali yake, Engineer Hersi akamwongezea kwake, aka medali mbili, kuonesha kwamba huku ulipokuja ndio kwa watu wa mpira na medali na vikombe. Kwa hiyo alimuona kijana ameshangilia vizuri, kijana ameshika sahani ile, unaona kwamba amefurahi kuwepo na wananchi. Kwa hiyo hao ndio wananchi na hiyo ndio Yanga Afrika.
Baada ya mpira kutamatika, Murtaza Mangungu alisikika akisema kwamba waulizwe TFF kwa sababu washakubaliana kwamba waamuzi wanaochezesha dabi watoke nje, lakini cha ajabu wamechezesha waamuzi wa ndani.
Mimi nasikitika sana kwanza kama Mangungu aliongea habari hiyo, kwanza nasikitika sana. Last time mechi iliyopita walisema waamuzi watoke nje, Simba kala mbili. Kama Simba alikula mbili waamuzi kutoka nje, huyu wa ndani amekula goli moja. Kwa nini asimsifie huyu? Kwa hiyo hapo unaona kabisa wana upungufu au wameshavurugwa. Umeelewa? Kitendo cha kuambia wa kulaumu waamuzi, sisi Arajiga ndio tunaamini mwamuzi mwenye beji ya FIFA ambaye ana uwezo kusimama kwenye chake ni hivi. Makosa mengi yalifanyika jana alikuwa right. Watu wamekula kadi, kila Diarra amekula kadi kupoteza muda. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye hapendi kufanya makosa kwenye eneo lake la kazi. Kwa hiyo Mangungu kama alisema vile, kwanza akamuombe radhi. Akamuombe radhi Arajiga, lakini akaiombe radhi TFF, Akaombe radhi kamati ya waamuzi, kwa sababu maneno yale ni kudhalilisha. Kwa nini usilaumu kikosi chako wewe? Kwa nini usilaumu uongozi wako wewe? Kwa nini usijitathmini wewe? Yanga ndio klabu ya kufanya wewe uone umesajili kiasi gani.
Yanga?
Yanga ndio klabu unapocheza nayo kukuonesha wewe sehemu gani ya madhaifu. Kwa hiyo Yanga imeenda kumuonesha Simba wapi kuna madhaifu, wapi wakatengeneza madhaifu yao, wakarekebisha madhaifu yao. Kwa hiyo mtu yote akilaumu Yanga ni makosa yake mwenyewe. Yanga ndio kioo. Kwa hiyo sisi tutapiga, tumewapiga. Tuliwaambia tutagonga kichwani, wakauliza wakasema ana vichwa viwili. Watu waambie wao kichwa kipi kilichoadhibiwa. Sio kusema ana vichwa viwili. Watu waambie kichwa kipi kilichoadhibiwa. Sisi shida yetu ilikuwa ni kichwa, tumegonga ni kichwa, goli moja kwa ajili ya kuchukua ngao ya jamii na tumekusanya ngao ya jamii.
Mchezo ulivyotamatika, mashabiki wengi bwana wamerudi kumlilia.
Wa Yanga Afrika au
Wa Simba wamerudi kulia na Mangungu. Hawamtaki Mangungu, wanataka aondoke. Kwa nini inakuwa kwamba Simba ikifungwa ndo anarudi kwa Mangungu, lakini ikishinda wanashangilia, wamtaji kiongozi yoyote? Kwa nini?
Na sisi mwandishi tuliwaambia tangu mwanzo, tuliwaambia msimu huu aliyesajili timu ya Simba ni kocha pamoja na tajiri yao wanamuita Mo, ambao kwa mara ya kwanza msimu unaanza kwa Simba Day ameanza kwa dua na maombi. Amekuwa shehe wa mkoa.
Kwa
Amekuwa shehe wa mkoa bwana Mo, akaomba dua kubwa, kumbe sio kazi yake kuomba dua. Tuliwaambia msimu utakapoanza tunaomba malalamiko haya msimpelekee Mangungu. Mangungu hajasajili timu.
watu hawamtaki Mangungu.
Amesajili timu kocha wenu bwana Fadu pamoja na Mo. Leo kumwangushia nguvu ugomvi Mangungu ni upungufu wa akili zao. Tulishawaambia kama wanaamini Mangungu ndio kirusi cha pale, basi wamtoe. Katiba yao inawaruhusu kutia kikao cha dharura. Wakamweka mtu Babla pale, wakasema sasa Babla ameingia, basi Simba itakuwa safi. Sisi tunawapongeza. Tunachowaambia, password ya Simba tunayo sisi Yanga.
Password?
Password yao tunayo sisi hapa. Mpaka sisi kusema tumekoma, sisi tunapenda password, tunafunga password yenu, shikeni password yenu hiyo hapa. Ndio nakwambia mwandishi. Haiwezekani nafasi sita hata moja usipate. Mimi nafasi tatu katika tatu nafasi moja nimetengeneza. Na aliyekupiga ndio huyo ambao unamwogopa, unataka kumfanishia watu. Tumeona watu wanakumbatia. Tuliwaambia nyinyi wenzenu mnafanya mazoezi, nyinyi mnaskani jezi. Waendelee kuskani jezi.
Endelee.
Waendelee kuskani jezi.
Sawa Salum, kwa kumalizia, kesho timu yako inashuka uwanjani dhidi ya Wiliete, klabu bingwa. Unatazama mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Yanga Afrika tuna dhamira moja. Dhamira yetu kuhakikisha kwamba this time around tunafika mbali zaidi ya mashindano ya klabu bingwa. Na bahati nzuri vijana wamefika nyuma, wamefika Angola wakiwa vizuri wote, hakuna majeruhi kwa mujibu wa maelezo ndio tuliyopata kule. Kwa hiyo tunaamini Yanga anakwenda kufanya kile ambacho wanachama wa Yanga na mashabiki wanakihitaji, kwa sababu tayari kikosi chetu tunakiamini vizuri na mazoezi wanaanza vizuri, wameanza vizuri kuelekea kule. Sisi tulituma watu kule wakaangalia timu, wakaiangalia timu ile, na jana wametuletea majibu kwamba tumeiona timu ile ni timu ambayo tuna uwezo wa kuifunga. Walikwenda kule askari wetu, kwa maana jeshi letu la awali. Walikwenda kule kuangalia, lazima upeleke timu kwa ajili ya kukagua timu. Kwa majibu tuliyopata kwamba timu ile inaweza kufungika na tunakwenda. Na Yanga ndio yenye historia ya kupata matokeo ugenini.
Yanga?
Yanga ndio mwenye historia ya kupata meza ya kimataifa matokeo ugenini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaamini ugenini sisi hakuna shaka, na tunakuja nyumbani kumaliza kesi hiyo, kwa sababu wenzetu msimu huu wakienda kula kipotea, wakija hapa wanacheza bila mashabiki.
Kuelewa.
Unajua hiyo? Kwa hiyo watakosa nguvu ya pili au ya tatu kwenda kupelekea kuanikiza ubingwa wao.
Unajua.
Kwa hiyo wajipange waende ili wakafute makosa yao, wakajirekebisha makosa yao. Yanga tumeshawaonyesha sehemu gani wanavuja, sehemu gani wakafanya marekebisho. Wamepata mechi nzuri, mechi kubwa ya kuwaonyesha madhaifu yao. Dabi. Kwa hiyo wakarekebisha hiyo. Sisi tunakwenda kwa ajili ya kwenda kuanza msimu mpya wa klabu bingwa, tufike pale tunapahitaji, nchi ya ahadi.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana. Waambie Yanga, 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 watabaki Yanga tukapofika. Asante sana ndugu yangu.